Tunapaswa tuanze kuongea na jamii. Unajua sasa hivi jamii nyingi, hasa wanawake wanapotaka kushika nafasi za kisiasa, wanashindwa kwa sababu kwanza mwanamke akitaka kwenda kwenye siasa anachukuliwa kwa picha tofauti.
Thank you so much. And so America, as you can see, morning was specifically focusing on trying to reflect on Africans Rising, how far we've come, why it was created, where we are.
Anaonekana kwamba ni mtu ambaye anakuwa kama hana maadili kwa mtazamo wa watu pembeni. Lakini hii ni picha ambayo ilikuwa imejengeka zamani ili kuwafanya wanawake waogope.
But I think to delve deeper into the work of Africans Rising is very important for us to bring these two people who we all know and have worked extensively with, to try to assess and also give some flavors and a bit of insight on what Africans Rising has been doing over the past 6 years since its inception.
Kwa hiyo ndio maana unakuta mwanamke anapokwenda kugombea, hasa akigombea na wanaume, wanaanza kumkatisha tamaa mapema. Hutaweza, kwa nini wewe, kwa nini, yani hivyo labda hivi, yani unakuta wakati mwingine mpaka wanaanza kumharass kwenye mambo mengine ambayo hayafai. Sasa tuanze kuongea na jamii. Mwanamke anapotaka kuonyesha nia ya kugombea nafasi za kisiasa, wasianze kumkatisha tamaa mapema, wamtie moyo ili na yeye aweze kuwa kiongozi.
And I don't think they need any introduction. Let's just see if anyone in the hall perhaps has gotten Kumba or Lamin, just to be safe.
Wanawake wengi tunaoona ambao saizi wako juu ni wale ambao ukiwauliza historia yao wamepigwa mawe sana, wamekatishwa tamaa sana, sema wanakuwa ni wale unakuta wanakwenda.
But is there someone who doesn't know any of this young lady and this young gentleman?
Sasa wanawake wengi wanaotafuta uongozi mara nyingi huwa wanarudi nyuma kwa sababu ya kupigwa mawe, kwa sababu ya kuvurugwa, yani unakuta anavurugwa kisaikolojia, unakuta ni mpaka anasema kama ni hivi basi.
I see hands. Okay, so yes, we don't take that for granted, that everyone knows them.
Sasa tuanze kuongea na jamii namna gani inaweza yaani kuondoa ile dhana potofu, lakini kuiambia jamii iache kuwapiga mawe wanawake wanaotaka kutafuta nafasi za uongozi wa kisiasa, kwa sababu ni viongozi wazuri na wanaweza kufanya vizuri tu.
And so it's important that we introduce them, and I will pass on the mic so that they introduce themselves. Okay, starting with Kumba. Yeah, thank you so much, Rhoda. My name is Kumba Toure.
Naitwa Bi Andros, ni mratibu wa kanda ya Afrika Mashariki, vuguvugu hili la Africans Rising. Na kwanza kabisa niseme kwanza, kwa miaka ambayo imepita tumekuwa na changamoto za uhusishwaji wa kina mama haswa katika meza ya maamuzi katika bara zima la Afrika na nafikiri dunia nzima kwa jumla. Kwa hiyo ni changamoto ambayo si ya Afrika peke yake, ni changamoto ya dunia nzima. Lakini sasa hivi tunaweza kusema kwamba serikali na watu binafsi wamejaribu kuhusisha kina mama kikamilifu hasa katika miswada inayowahusu wakina mama.
Question 3, which of these options represents the correct movement pillars of Africans Rising?
Maana tumeweza kuona nchi tofauti tofauti katika vipindi vya uchaguzi wakiweza kuchagua wawakilishi wa kina mama.
What are the movement pillars of Africans Rising? Remember, there can be more than one correct choice.
Kwa mfano, mfano ambao naweza kutoa sasa hivi ni mfano wa Kenya ambao umetoka kwa uchaguzi sasa hivi, na tumeweza kuona kwamba tumepata magavana takriban 7 ambao haikuwa katika kura zilizopita, tulikuwa na magavana 4 peke yake.
Red triangle, civic and political space. Blue diamond, women's rights and freedom. Yellow circle, equality and dignity.
Lakini sasa hivi tuko na magavana 7 na wawakilishi wa wodi ama wale almaarufu MCAs, Members of County Assembly, vile vile wameweza kuongezeka.
Green square, climate and environmental justice. Which of these are part of our movement pillars?
Kwa hiyo inamaanisha kwamba kadri tunavyosongea tumeweza kuona umuhimu wa kuhusisha kina mama, na nafikiri ni umuhimu mkubwa sana hasa katika masuala ya uongozi, katika masuala ya maamuzi, kwa sababu mara nyingi tumeona kwamba hata kule bungeni miswada inayoletwa haiwezi kutatua shida za kina mama, kwa sababu tunasema kwamba ni zile gender specific policies ama sera zinazowahusu kina mama kwa jumla.
We have five. We have five, and remember, there can be more than one correct answer here. Red triangle, civic and political space. Blue diamond, women's rights and freedom. Yellow circle, equality and dignity, and green square, climate and environmental justice. You have 28 seconds.
Kwa hiyo iwapo tutaweza kuweka kina mama ama kuhusisha katika maamuzi, tutaweza kuwa na mpango ambao umekuwa targeted, very targeted approaches za kusaidia kina mama kwa jumla.
TV, maybe
Lakini pamoja na hivyo, hata katika kongamano letu hili leo la Africans Rising, mojawapo ya masuala tunayoyapigia upatu ni swala zima la kina mama, na swala la kina mama limeweza kuongelewa katika mada zetu zote za kongamano hili la All Africans Assembly ambalo tupo hapa Arusha.
multiple right answers. We give you 1, 2, 3, 4, 3 seconds. All right, so I was joking we many people said equality and dignity and I actually did not hear about But three of these are civic and political space, women's rights and freedom, and climate and environmental justice.
Kwa mfano, tuko na swala zima la environment ama climate justice. Hatuwezi kuzungumzia masuala ya climate justice bila kumzungumzia mama. Maanake hata tunapozungumzia athari za hewa zinamhusu nani ama zinamwathiri nani zaidi? Tunatakiwa tufahamu kwamba wakati kunatokea shida hata katika mambo ya usalama, mambo ya hewa, hali za hewa, mama anaathirika sana kushinda mtu yoyote pale.
So these are three of our five pillars. And with the next question, we want to know what are the other two pillars of our movement, so we can go to the next question. If your comment is